Nasema naona mambo bado sijayaona, na moto utauona bado hujauona muhuni. Anasema yule mwanamke ana vitu si vya kawaida. Haya, katiwa nini? Bulberingi. Tukuulize, ametiwa bulberingi? Mtu ana vitu si vya kawaida. We hujaona hurlaini hali hiyo, umeona makapikapi tu haya. Leo ukaja onyeshwa hurlaini itakuwaje? Umeona hawa wanaotia tumbaku sehemu za siri, wahuni wale, wahuni. Enyi baadhi ya wanaume wenzangu mtakufa kwa kupenda mambo. Mungu atunusuru tusipende mambo mabaya. Siku utakuja kusikia utupu unakwenda chafya, ndio utapokwenda mbio. Haya lazima tuyaseme. Tumegundua wanatumia tumbaku. Sasa niulize wewe, hizo tumbaku wanatumia wapi? Niulize, usinione tabu. Sio niseme kitu alafu wewe uniachie tu. Tumbaku bwana siku hizi zinakwisha kwa wingi, na tumbaku ni haramu. Tumbaku haramu. Tumegundua tumbaku inakuwa sasa hivi ina wateja wengi, na hususan wanapenda zile tumbaku zinofanywa na wale ndugu zetu wa Arusha, zinosokotwa kwa plastiki ile, halafu ikawekwa pale, wanasema zile kali zaidi. Leo tutafumuliana baadhi ya mambo, wewe usione raha tu. Mwanamke anajua kwamba jambo lake hivi sasa hivi yuko katika hedhi, yuko kwenye hedhi. Basi ili kujiweka starehe, ili ajemstarehesha hawara wake, mzinifu mwenziwe, mchafu mwenziwe, muhuni mwenziwe, anasema itakuwaje na mambo yashaharibika? Wakati kwa mke hawezi kukufanyia hivyo. Si mke ingelikuwa halali kwenye ndoa zetu bwana wewe. Na ndio maana ukaambiwa uongeze wa pili ili ya vipi upate ile nafasi. Leo huku kumeharibika, unakwenda huku. Jambo hili linawauma, hata kuna baadhi ya wanaume huumia ukiwaambia hivi, mke wangu mimi mkali, na maana basi fuga na mbwa wawili, mke mkali na mbwa mkali, tujue kwamba una mtu mkali na mbwa nyumbani hakujiki. Tuelewe hivyo, tuelewe moja kwa moja. Ajabu fo tena mtu karidhia, mke wangu mimi mkali, karidhia. Shekhe wewe uko wapi? Jikaze, hatari. Mke wangu mimi anaongea wewe, hata anaongea ndo nini? Mke wangu mimi ndo akiongea ukai. Wewe akiongea mkeo ukai. Hebu weka masikio yako, weka vidole. Weka vidole hivi. Alafu sikiliza. Tulia, unasikia kuna kitu. Si unasikia kitu hiyo? Basi ile watu walokwenda mbio tu hawana ushahidi wa hayo, lakini wanataka ile kuzihofisha nyoyo zirejee kwa Mwenyezi Mungu. Na kama wana ushahidi wanajua wenyewe, basi wanasema ni baadhi ya ndirimo za Jahannam. Kubinya, weka vidole alafu binya, zuia isitoke hewa, alafu sikiliza. Wanasema hiyo huenda ikawa ndiyo Jahannam, ngurumo yake tu unapewa habari kwamba iko. Hii ni kama unapewa taarifa tu katika njia mbalimbali. Na kama uongo weka vidole uangalie. Alafu hapana kelele, weka vidole alafu sikia kama mnaendeshwa gari muda. Habari nzito. Sasa leo tuko wapi? Kwa hiyo tumbaku mabwana, tumesema tumbaku haramu. Kwanza tumbaku ina madhara 60. Kama mtu ndo anaona yeye anatulia nyoyo yake kwa sababu ya ulaji wa tumbaku au dawa za kulevya au bangi au viroba au mirungi, vyote vilevi hivyo, au sigara, vyote vilevi. Sigara ni ulevi wa kinyemela. Kuna ulevi unaolewesha, kuna ulevi una madhara lakini hauleweshi. Tuko pamoja?
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kila kinacholewesha huo ni ulevi. Kila kinacholewesha huo ni ulevi. Lakini sigara itaingia kwenye upande wa madhara. Kila kinachodhuru haramu vile vile. Kwa hiyo inachukua ni nafasi ya ulevi wapi sigara? Sio wa kulewa kupepesuka. Kulewesha kuna aina mbili. Kuna kulewa kwa kupepesuka, akili ikaondoka, na kuna kulewa kukikosa kile kitu huwezi, wewe unaitwa mlevi. Maana ukikosa sigara unajisikia bana, hata akili yangu haiko nzuri bwana, lazima mpate sigara. Huu unaitwa ulevi, maana hapa ushalewa wewe, kile kitu kukikosa huwezi. Sasa kuna ulevi wa kuharibu akili total, na kuna ulevi wa kuharibu akili kinyemela. Unaweza kuharibu akili wewe ukaona kama kawaida tu, mpaka inafika muda mtu anasema nikikosa kunywa chai kichwa kinaniuma. Chai Sheikh, chai yenyewe ipi chai? Kwa hiyo tayari yuko tayari yeye akose chochote lakini apate chai. Tena anasema mimi niko tayari nikose kula lakini nipate chai. Na kuna watu wako tayari wakose tumbaku, wakose chakula lakini wapate tumbaku. Naingia kwenye tumbaku. Inatumika vipi kwa wanawake wahuni? Ndio sie tukisema sema anatukashifu, nakukashifu ni mie. Leo nakupeni ukweli, muache mnawafanya. Baadhi ya wanawake mnawatia kashfa mpaka wanawake wenzenu wanakata damu za hedhi kwa kutumia tumbaku. Ndio. Na mtu yoyote atakayemwingilia mkewe kwenye hedhi anatafuta maradhi kabisa. Ukimwingilia mke ndani ya hedhi, unatafuta maradhi na mabalaa. Na ndio maana haya maradhi ya milipuko, sijui ya kuambukiza ukimwi, sijui gonoria, kaswende, sijui pangusa, sijui kata, yote yanatokana na zinaa. Kwa sababu wengine hawatostahimili yatakapoharibika huku mambo. Zamani walikuwa wakikamulia ndimu, anakaa mnamkuta mwanamke katulia ananunua ndimu, zilikuwa ghali sana ndimu, ghali sana. Kuna kipindi zilikuwa ndimu ghali, sisi tunasema labda zinatumika kwa supu sijui nini, kumbe kuna supu nyingine inatengenezwa. Mwanamke unamkuta anakatia hivi, anakamulia, na alivyokuwa muhuni, kwa sababu ile inauma, unamsikia maana yuko tayari afe kwa uhuni, tayari kweli kweli. Halafu tukiwaambia oh, hatumii maneno mazuri. Sasa haya yanofanyika si mazuri, nitumie maneno gani? Niseme vipi? Hebu nifundisheni nyie, hebu niambieni niseme vipi? Mtu anajikamulia sehemu ya siri, anajikamulia ndimu, niseme vipi? Niseme anakuna nazi au? Ajabu. Mshangaza watu wengine, tena wengine mashehe hivyo, yule hana lugha nzuri. Lugha gani unataka niipitishe hapo? Hapa bana lugha gani? Jambo ulizungumze lilivyo, watu waache. Lugha gani unataka wewe? Mzungumze Kimakonde au vipi? Bana we, haya mawaidha mtu kama hataki kuyasikia na asiyasikie, lakini sisi tushasema. Ndio hivyo hivyo. Hatuna kipimo chengine cha kusema. Kila mmoja anasema kadiri alivyoweza. Kama mtu anaweza naye, sisi tushafanya utafiti kwamba hayo mambo yanafanyika. Sasa na wewe ukiyaona sema hivyo unavyotaka wewe. Uambie watu kwa uzuri. Jamani, msijibinye binye, msifanye hivi. Waambie uzuri wapate kuelewa, watakuelewa wapi? Na hujawatajia sana alolifanya. Waambiwe bwana. Kabisa. Wanakamulia ndimu bwana. Sasa wengine tumegundua wanatia tumbaku. Kwenda dukani, nipe tumbaku. Ukimwona mwanamke kajikaza bonge la bibi, na kuna nipe tumbaku. Wakati wengine hutuma watoto wale wakaona vibaya. Wewe mtoto kanunue tumbaku pale. Kwenda pale ananunua tumbaku. Anakuja nayo, anakwenda zake chooni. Ndio maana muda mrefu anachukua mwanamke chooni.
Na sio mwanamke tu, hata wanaume. Kuna wanaume muda mrefu chooni. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amekataza mtu kukaa muda mrefu chooni, mpaka misikitini wengine muda mrefu. Sikia tu. Vyoo viko kibao kunenda huko. Bwana we, humu chooni bwana, uchukue muda mchache utachukua maradhi. Na hamfanyiki mambo mengine ajabu ajabu. Wengine humo humo wanaona kitulizo chao masturbation. Na akili kesha kuwa mbaya kwa masturbation, hata choo cha msikitini unaweza ukafanya. Halafu anakoga mtu anakuja kuswali. Kwa akili za vijana wanaweza. Fyatu eti. Ujana ni katika sehemu ya ufyatu. Zinakuwa hizo hazipo. Masturbation maarufu inajulikana. Tunawaambia hakijawa kitulizo cha kuituliza akili yako. Sasa kuna ukimwi siku hizi. Haya, mnakimbia ukimwi unaenda kupiga masturbation. Umekimbia zinaa, hujakimbia kwenye zinaa, uko pale pale. Tena hiyo ndo mbaya zaidi. Sina ambayo ninaipunguza punguza yote mabaya, lakini masturbation mtu anatumia nguvu za hali ya juu kabisa. Na vijana washazoea, wanasema hii si dhambi. Mida mnajifanyia mwenyewe, sijamchukua mtoto wa watu. Hujachukua mtoto wa watu, wa mkono wa nani? Umeumba wewe huo? Huo mkono wa nani? Na utakwenda sema huo mkono. Kwani Mungu anasema uongo? Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim. Kwa nini Mwenyezi Mungu asemeshe viungo? Watashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Siku ambayo Mwenyezi Mungu anasema tutafunga vinywa. Maana sasa hivi mtu akwambie wewe bwana unapiga masturbation. Sipigi mie. Kijana kumwambia baba mimi sifanyi hivyo. Sifanyi mimi. Na tena tunajua taratibu hizo, kijana akizini anajulikana, sio mwanamke tumseme kaondolewa bikra halafu umkatae umkashifu kwenye ndoa. Maana ndo kazi yenu baadhi yenu vijana. Anasema nimemkuta kibwawa. Wana lugha zao wanaita kibwawa.